Ponya Baba Yesu, tuponye. Yesu tuponye Bwana, ponya Bwana wanaoteseka. Baba, tunakushukuru mfalme wa amani, wewe wastahili Bwana na hakuna aliye kama wewe. Baba, ninakuomba kaachilie uponyaji Bwana, nenda ukarejeshe fahamu mahali pale Baba, nenda ukaponye katika jina la Yesu Kristo. Baba, ponya watu wako wenye magonjwa mbalimbali, waponye wenye wamekosa fahamu, rejesha wenye wana masikini, Baba bariki. Baba, kainue watu wako jioni ya leo Bwana, tunakusihi Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Baba Yesu, nenda ukaponye watu wako. Yesu, nenda ukaokoe watu wako. Yesu, nenda ukainue watu wako, bariki watu wako mwana wa Mungu. Yesu, ponya watu wako Baba, tusaidie Baba, tusaidie Baba, tusaidie, maana wewe unaweza, wewe unaweza Bwana, hakuna linalokushinda. Jioni ya leo Baba, tumeingia katika nyumba yako Baba, tunabisha, tufungulie Bwana, tunatafuta uponyaji Baba, tupate kuona. Yesu, tunabisha Baba, tufungulie, tunahitaji uponyaji, tunahitaji baraka, tunahitaji kuinuliwa na wewe, tunahitaji Bwana kuokolewa na wewe Baba. Asante mfalme wa amani Baba, tusaidie Bwana Yesu, tuponye Baba, tusaidie, tushike mkono Bwana, maana bila wewe hatuwezi. Tunahitaji neema yako, tunahitaji nguvu zako Baba. Saidia Bwana watu wako jioni ya leo Bwana, tunakuita Baba, katusaidie Bwana Yesu, nenda ukatuponye Yesu, nenda ukatushike mkono Baba. Tazama yapo mengi yasiyofaa Bwana, okoa watu wako Baba, na kila neno lisilofaa juu ya maisha ya watu wako, juu ya maisha yetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante Bwana, kwa kuwa wewe ni mwaminifu, kwa kuwa wewe unaweza na hakuna lolote linalokushinda Baba. Unaweza, unaweza Bwana kuponya, unaweza kutenda yale mwanadamu hawezi kutenda, unaweza kufanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya, unaweza kubariki ambapo mwanadamu hawezi. Haijalishi utakaa kwa muda gani, lakini ulisema ya kwamba utatenda Baba, utatenda sawa na mapenzi yako. Asante Mungu wa mwanzilishi Bwana, kwa sababu Baba umetuponya, kwa sababu Bwana umekuwa pamoja nasi. Uinuliwe Bwana, upewe sifa Bwana. Asante Bwana, maana najua Bwana utatenda, hata kama itachukua muda Bwana utatenda sawa sawa na mapenzi yako Bwana. Asante kwa sababu wewe wastahili. Asante Bwana kwa sababu umetenda. Asante Bwana kwa sababu umetimiza sawa sawa na mapenzi yako Bwana. Uinuliwe, upewe sifa na utukufu, maana Bwana unaweza. Asante Bwana Yesu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren,
hii ni siku ya Jumatano.
this is a Wednesday
Mungu wa mama mwanzilishi ametujalia tena.
that God of the founder mother has enabled us again.
Unapojaliwa kuja kanisani, si nguvu zako,
Whenever you're enabled to come to church, it's not through your ability.
Mungu ndiye amekuleta.
It is God who has brought you.
Amekuleta akiwa na kusudi na wewe, maana tayari amekwisha kuweka neno ndani ya mtumishi wake, neno la kutuokoa
He has brought you with a purpose towards you. Because already he has set a word in his servant. A word meant to save us.
letu. Tupewe kusikiliza, tupewe kusikiliza.
Ours is to be given to listen. Be given to listen.
Hata umekoseka vipi, wewe sikiliza tu.
However you're crooked, you just listen.
Umekoseka wapi, wewe sikiliza tu.
Wherever you're crooked, you listen.
Umekoseka vipi, wewe sikiliza tu.
Wherever you've gone wrong, you listen.
Kwa hivyo bila kumpotezea wakati, naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema aweze kunena na sisi.
So without wasting his time, I ask you, bow down our heads, that to give him a chance early to be able to talk to us.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo wako mkuu. Baba, ninakushukuru kwa ujumbe ambao tayari Bwana umeuweka ndani ya mtumishi wako jioni ya leo ili ukatufae. Baba, asante. Naifungua ibada hii mikononi mwako nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu.
Kwa hivyo tulia mahali ulipo, neno linakuja pale pale, kila mtu achukue kilicho chake.
Settle wherever you are. The word is coming right there. Let everybody take what belongs to him.
Yeye anapoongea, Roho wa Mungu anazunguka, anatembelea kila mtu.
Whenever he's speaking, the Spirit of God is moving around and moving to everybody.
Hata utaonekana kwamba unanena wewe peke yako, kumbe kila mtu anaona hivyo hivyo.
You'll think maybe you are the only one spoken, yet everybody, he's seeing the same.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana yeye anaona nia za kila mtu hapo.
Because for him, he's seeing everybody's mind right here.
Kwa hivyo tutulie, mtumishi wa Mungu karibu, unene na sisi, utuambie yote Mungu wa mama mwanzilishi amekujalia jioni ya leo.
So let's be settled. Welcome the servant of God. You talk to us and tell us all that God of the founder mother has enabled you with this particular evening.
Karibu sana, karibu sana.
Welcome so much. Welcome.
Amen.
Amen.
Mboya. Kwa hivyo ni jioni njema siku ya leo.
So it's a good evening this day.
Mungu wetu ametulinda,
Our God has secured us.
Mungu wa mwanzilishi.
God of the founder mother.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio tunakuja kusikiliza, kutengeneza njia zetu, mioyo yetu iwe sawa na Mungu.
That's what we come to listen, amending our ways, our hearts to be clean to God.
Ndio baba mjumbe alikuwa akasema, kila saa Mkristo unayekuwa na matumaini ya kwenda mbinguni, kila saa, kila dakika, tafakari misemo yako na mwenendo wako,
That's what the message of the Lord used to say. Every time a Christian with a hope to go to heaven, every time, every minute, meditate your utterances and your conduct, because no one knows the time or the hour.
kwa sababu hakuna ajuaye saa wala wakati. Kwa hivyo jioni ya leo ni jioni ya baraka,
So this is an evening of blessings.
jioni ya baraka, ni jioni ya baraka, ni jioni ya baraka.
This is an evening of blessings. An evening of blessings. An evening of blessings.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni jioni ya baraka, maana Roho wa Mungu anaenda kunena nasi jioni ya leo.
It's an evening of blessings because the Spirit of God is going to speak to us this particular evening.
Roho wa Mungu yule akutakie wewe mema na baraka na uzima na amani, ametayarisha neno lake kwa mnenaji, amegusa kinywa chake, ametia neno lake.
The Spirit of God that wishes you good and blessings and wellness and peace has prepared his word in the speaker. He has touched his mouth and put his word.
Je, mko tayari kusikiliza?
Are you ready to listen?
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu wao asiye na upendeleo.
God of the founder is no respect of persons.
Sisi sote ni viungo vyake,
We are all his vessels.
yuko tayari kututumia sisi.
He's ready to use us.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo, je, mko tayari kusikiliza?
So, are you ready to listen?
Leo ni siku ya baraka, jioni njema.
This is a day, this is a good evening of blessings.
Uwe tayari kupokea, na hutatoka hapa kitupu.
Be ready to receive. And you won't leave this place in vain.
Utatoka hapa umebadilika, maana aliyekuleta ni Mungu wa mwanzilishi.
You leave this place reformed. Because whoever brought you is God of the founder.
Haleluya.
Hallelujah.
Karibu pastor, karibu.
Welcome, Pastor.
Kanisa, ninawasalimu sana kwa jina la Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naamini unashangaa, hata mimi nashangaa.
You must be surprised. I'm surprised too.
Amen.
Amen.
Na kuokoka ni kushangaa, ndipo ufikie wokovu.
And salvation is through excitement for you to attain salvation.
Hata mimi niliye mbele yako nashangaa.
I too before you am surprised.
Sikupanga, sikujua, sikuelewa.
I never planned, I never understood, I never thought of.
Lakini Mungu aliye ndani ya mama mwanzilishi katika mtumishi wake alielewa, alijua mimi nitakuwa hapa jioni ya leo kuwashuhudia machache.
But God in the founder mother, in his servant, understood, he knew I'll be here this particular evening to testify to you briefly.
Mimi si mhubiri, mhubiri ni mtumishi wa Mungu.
I'm not a preacher. The preacher is the servant of God.
Mimi ni mshuhuda tu mbele yako jioni ya leo.
I'm a testifier before you this particular evening.
Amen.
Amen.
Je, mna amani kusikiliza ushuhuda wangu?
Do you have peace with you? Do you have peace with you?
Amen.
Amen.
Kwa hivyo Mungu ni mwema ndugu zangu.
So God is awesome, brethren.
Mimi niliye mbele yako, Mungu huyu wa missionary amenitoa mbali sana.
I before you, this God of missionary has brought me from very far.
Wewe huwa waniona na mimi nakuona, lakini kila kilichotendeka ndani yangu au ndani ya maisha yangu wewe ukijui.
You normally see me, I also see you. But whatever happened in me, or maybe in my life, you don't know.
Lakini Mungu wa mama mwanzilishi na missionary mtu wa Mungu ametenda mambo mengi makuu sana katika maisha yangu.
But God of the founder mother and missionary, the man of God, has done a lot of great things in my life. In my life.
Ushuhuda wangu wa kwanza ni kutoka kwa baba mzazi.
My first testimony is coming from my parents.
Mimi sikupenda baba, nilimchukia baba sana.
I never loved my father. I really hated my father.
Si kwamba baba alikuwa ananipiga,
He never beaten me.
Si kwamba baba alikuwa na shida na mwanao kama mimi, lakini nilichukia baba kwa ajili ya umaskini.
It doesn't mean that he mistreated me. But I hated my father because of poverty.
Alafu namwona kila kukicha yuko hapo.
Then every time it dawns, he's just there.
Namwona kila kukicha yuko hapo.
Whenever it dawns, I see him around.
Sasa nikachukia baba.
So I really hated my father.
Nikaacha jina la baba.
I forsook his father.
Nikasema jizee hili haliwezi kutoka.
I call him Akoja. Can't he leave?
Likashughulika, likatafuta tafuta, likaulizia angaa apate chakula cha kulisha sisi watoto wake.
At least seek some employment around and ask around, at least to get the food, to feed us his children.
Basi nikawa na vita vikali juu ya baba yangu, nikapewa kumkataa, nikapewa kumchukia, nikawa mwana ambaye sina baba.
So I had serious fights upon my father. I was given to reject him. I was given to hate him. I felt like I don't have my father.
Maisha yangu yakalaanika sana, maisha yangu yakasumbuka sana.
My life was so destitute. I really suffered in my life.
Lakini Mungu na neema kubwa.
But God, with a great grace,
Nikasikia kuna habari za mtumishi wa Mungu missionary.
I heard about missionary, the man of God.
Mungu akanijalia nikaja.
God enabled me, then I came here.
Kamsikiliza, kamsikiliza, kamsikiliza.
I listened to him. I listened to him. I listened to him.
Katoka huko kwetu nikaja hapa.
From our home I came. I came right here.
Nikaendelea kumsikiliza.
I continued listening to him and continued listening to him.
Kaendelea kumsikiliza. Mtumishi wa Mungu akaenda.
The servant of God went.
Kaendelea kusikiliza mjumbe wa Bwana.
I continued listening to the message of the Lord.
Akaenda.
He also passed on.
Akaja mtumishi wa Mungu mchungaji.
The shepherd of the Lord, Mchungaji, came.
Hapo ndipo nilielewa masumbufu yangu yaliletwa na nini.
That's when I understood what brought my suffering.
Amen.
Amen.
Maana nateseka, nahangaika, lakini sielewi.
Because I'm really suffering. I'm wondering, but I don't understand.
Hata kuja kumwambia mtumishi wa Mungu, mimi nasumbuka hivi, mimi nateseka hivi, sina nafasi hiyo, maana sielewi.
Coming to tell him, servant of God, I'm suffering this way. I'm suffering this way. I don't have that chance because I don't understand.
Siku moja nikaja kuja kufanya kazi, mkutano umekaribia.
One day I came. I was coming to work before the crusade here.
Nikamkuta pale kwa lango lile.
I found him down here.
Nikasongea, nikamsalimia.
I moved close and greeted him.
Akaniuliza, umekuja kwa kazi?
He asked me, have you come for work?
Kamwambia ndio baba, nimekuja kwa kazi.
Yes, Father, I've come for the work.
Kaniambia karibu sana.
He told me, welcome.
Mimi nikapita.
Then I passed by.
Kaenda nikafanya kazi.
I went to work.
Ilipofika saa za lunch, watu wanapewa chakula.
During lunchtime, when people are given food,
Mimi nikatoka nami.
I left.
Nikaja nikamkuta mtumishi wa Mungu pale.
Then came and found the servant of God right here.
Nikamwaga, nikamwambia mtumishi wa Mungu amani.
I bid farewell and said, peace unto you, bye-bye.
Akaniambia njoo, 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 njoo.
He told me, come here.
Songea hapa.
Move close here.
Nikasongea.
I moved close to him.
Akasema, mimi nimeshangaa sana.
He said, I'm really surprised.
Siku zote nasikia.
Always I hear.
Yeye hakunizoea jina langu Esmily.
He never knew my name as Esmily.
Alisema hili jina lako ni gumu.
He said, your name is so difficult here.
Akawa akaniita la kuzaliwa Mkamburi.
He used to call him Kamboni.
Akasema leo Mkamburi, nimejua dhambi yako.
He said, today I've seen your sin.
Nimejua dhambi yako.
I've known your sin.
Mimi nasikia habari zako mbaya ambazo hazitukuzi Mungu wa missionary.
I've heard your evil reports that don't glorify God of missionary.
Kumbe, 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 kumbe umeandika leso, shida nimezizoea.
So the reason is, you've written on your lesson, I'm used to problems.
Shida ambazo matatizo, shida, magonjwa yaliyomfanya Yesu akafa pale msalabani.
The problems that, the complications, diseases, I want to cause Jesus to die on the cross.
Kumbe wewe umeyazoea.
So for you, you are used to them.
Amen.
Amen.
Basi nikashangaa.
So I was really surprised.
Shetani ananiambia, mwambie ulibarikiwa hii leso.
The devil tells me, testify to him, you are blessed with this lesson.
Namwambia nyamaza.
I tell the devil, keep quiet.
Nyamaza nisikilize.
You keep quiet, let me listen.
Mwisho akamalizia, enda nyumbani, uende utafute siku uje uniambie umezoea shida kwa nini na Yesu alikufia pale msalabani.
Later on, he finished up and said, go home, go find a day, come tell me, why are you used to problems? And Jesus died for on the cross.
Basi wapendwa, nikaenda nyumbani.
So, beloved, I went home.
Kaingia kwa rumu yangu.
I go to my room.
Nikafungua ile leso nikaisoma.
I opened the lesson and read.
Hata mimi mwenyewe sijui.
I never knew the writings.
Nilibarikiwa na dada mmoja Mjaluo hapa VOK.
I was blessed by one Luo lady from VOK.
Nikaingia nikasoma ile leso.
I read the lesson.
Yasoma hivyo.
Truly it says so.
Nikailetea mwanangu wa kwanza.
I brought to my first child.
Akasoma.
He read.
Yasema hivyo, akaanguka kucheka wote.
Then they all got to laughter.
Nikahuzunika sana.
I was really sad.
Mungu wa mama mwanzilishi hakuniacha.
God of the founder of mother never left me.
Nikaomba vile nilivyoongozwa.
I saw how I was led.
Nijue nimezoea matatizo kwa nini?
I want to know, why am I used to complications?
Basi Mungu alinikumbusha hili la baba hili.
So God reminded me about my father here.
Huku kumkataa baba kwa ajili ya umasikini, huku kuchukia baba kwa ajili ya umasikini.
Resisting or denying my father because of poverty. Hating my father because of poverty.
Nilikuja na hilo ndugu zangu kwa mtumishi wa Mungu mchungaji.
I came with that, brethren, to the servant of God, Mchungaji.
Nikaja nikanena naye.
I came and talked to him.
Akaniambia, waona?
He told me, do you see?
Mimi ulikuwa nishangaza.
You are surprising me.
Wewe hata ushuiliki. Hata ushuiliki.
You are not even
Hushuiliki.
Yaani huji kutafuta ni nini?
You don't come to seek around what is the cause.
Kumbe una laana kama hii.
So you have a curse like this one here.
Unachukia baba ambaye naye alionewa na shetani.
You hate your father who was oppressed by the devil too.
Basi mtumishi wa Mungu aliniongoza, kaniombea.
So the servant of God led me and prayed for me.
Mungu wa mama mwanzilishi.
God was the founder mother.
Nikaanza kumuona katika maisha yangu.
I started seeing him in my life.
Ni kwa kula ni shida, kunywa ni shida, kuvaa ni shida.
Eating and drinking was a problem. Dressing was a problem.
Lakini katika laana hiyo nilipoungama na kuendelea kumlilia Mungu, nilimuona Mungu ndugu zangu mpaka leo.
But in the same curse, when I confessed and continued crying to God, I saw God even today.
Nilimuona Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake mchungaji.
I saw God as founder mother in his servant Mchungaji.
Kwa hivyo niko mbele zako kwa ajili ya kushuhudia tu.
So I'm before you because of a testimony.
Sina mengi sana.
I don't have much today.
Sina muda wa kukuchosha mimi.
I don't have much time to tell you.
Nina maneno mengi nitayatoa wapi?
A lot to come from where?
Na mtumishi wa Mungu yuko mbele yetu,
And the servant of God is before us,
aliyesimamishwa na Mungu, ambaye yeye ndiye anayepewa haya kutufungua.
who was read by God himself, who is the one given what to deliver us.
Na wasi kwa jina la Yesu tusome kitabu cha Zaburi
We read the book of Psalms,
34
Psalms 34,
12 mpaka 14.
12 to 14.
Ni nani mtu yule apendezwaye na uzima, apendaye siku nyingi apate kuona mema? Uzuie ulimi wako na mabaya, na midomo yako na kusema ila. Uache mabaya, utende mema, utafute amani, ukaifuatie.
Soma.
What man is he that desireth life and loveth many days, that he may see good? Keep thy tongue from evil and thy lips from speaking guile. Depart from evil and do good. Seek peace and pursue it.
Mtu yule anayetaka mema, Biblia inasema ni nani apendezwaye na mema, apendaye maisha yake yapate mema, azuie ulimi wake usitende hila.
One who desires good things, the Bible says, who is he desiring good life? Who loves in his life to get good things? Let him keep his tongue not to commit guile.
Ulimi wako uzuie usitende hila.
You keep your tongue from guileless.
Hila ni nini?
What is pretense?
Vile ulivyo sivyo ulivyo moyoni.
How you look like is not how you are in your heart.
Kwa mtazamo wa nje uko vingine, na ndani ya moyo uko vingine.
Physically, you're different. And in your heart, you're different.
Sasa hizi ni hila hizi, na kinywa chako ni cha hila.
So this is pretense. And your mouth is full of guileless.
Mimi ndugu zangu nilikuwa na hila, hila nyingi sana na mama mzazi.
Brethren, I had pretense in me. Pretense, a lot of pretense. To my mother.
Mama mzazi.
My mother.
Siku moja nilikuwa ni mtu kiherehere sana kwa ndugu zangu.
One day, I was very naughty to my siblings.
Sasa nikisema lolote kwa mzazi najapigwa.
So when I speak anything to my parents, they could.
Nikisema lolote najapigwa.
When I speak anything, I'm beaten.
Sasa huyu mkubwa wangu niliyemfuata huyu
So my elder sister was offended.
akawa amechukizwa. Wakati huo baba amepata kibarua Mombasa.
At that time, my father had got a job in Mombasa.
Ametoka sasa.
He had left that time.
Sasa akaniambia, simama huitwa, akaenda akachukua chakula.
So he told me,
Simama huitwa, akaenda kuchukua chakula kwa baba.
normally my mother used to be called and go pick food from my father's place.
Na wewe utaachwa hapa maana umeingia shule.
And you'll be left right here.
Haya, nitakuona siku hiyo.
Okay, then I'll face you that day.
Nitakutandika wewe.
I'll beat you up.
Utaona siku hiyo.
You'll face it tough.
Basi tukakaa.
So we stayed.
Nikamsikia mama anamwaga nyanya wa kumzaa baba.
I had my mother bidding farewell to my grandmother
Kamwambia mama, mimi naenda Mombasa.
and told her, Mama, I'm going to Mombasa.
Naenda kuchukulia watoto wangu pesa ya fee na chakula.
I'm going to take the school fees and the food for my children.
Mimi kwetu mimi ndimi mdogo, ndio mtoto wa mwisho.
I was the last one.
Na tuko watatu.
And you are three.
Akaulizwa, mtoto utaenda naye? Mtoto ni mimi sasa.
He was asked, with whom will you go?
Akasema siendi naye, maana naenda kwa haraka, wiki moja narudi.
She said, I won't go with anybody here because I'm just going quickly and come back.
Sasa pale mimi niko hapo.
So I was that there.
Nikasikiza vile dadangu alivyoniambia.
I remembered how my sister told me.
Nikasema nikimwacha mama akienda nitapigwa vile alivyosema.
I said, if I leave my mother going, I'll be beaten as my sister said.
Na mimi sitakubali.
And I won't accept this.
Sitakubali.
I won't accept.
Basi pale mdomo wangu ukatunga hila.
So my mouth had composed pretense.
Nikawa niko mahala gizani sionekani.
I was in a place, in a dark place, not seen.
Nimeketi hapo.
Seated there.
Nikaanza kulia pole pole.
I started crying slowly, crying slowly, crying slowly, till my voice was very loud.
Pole pole. Pole pole. Mpaka sauti ikawa juu. Mama akasikia.
My mother heard.
Ni nani analia?
Who is she crying?
Yule mkubwa wangu tulikuwa hatupatani sana.
My sister, we are not in good terms.
Huyo wa katikati.
My middle sister.
Akasema ni hilo jitoto lako ndo linalia.
She said, your daughter here is the one crying.
Akaniuliza, Esmily nani?
She asked me, Esmily, what's wrong with you?
Katunga ila pale tumbo la uma.
I composed pretense there.
Niliwaza nikasema nina homa,
My stomach, I thought of fever.
atapima joto la mwili.
She'll measure my temperature.
Nikisema naumwa na kichwa, atashika mishipa ya kichwa.
If I say I have a headache, she'll hold my head.
Katunga ila nikasema mimi naumwa na tumbo.
And I said, I'm feeling stomachache.
Nikajua tumbo hawezi kuelewa lauma waliume.
I knew she can't understand the state in my stomach.
Amen.
Amen.
Basi mama akashangaa.
So my mother was really surprised.
Na mimi nikagaidi sasa na zile hila zangu.
And now I remain there with the pretense.
Hata chakula kikiiva sitakula.
Even if the food is ready, I won't eat.
Maana mgonjwa hali.
Because an unwell person can't eat.
Sitakula.
I won't eat.
Basi wakapika, wakaandaa chakula.
So they prepared food and served food.
Mama akasema nikutekee.
My mother said, I give you food? No.
Haya kula basi.
Now eat.
Sitakula.
No, I won't eat.
Basi kilio kimekazana.
So I was really crying that time.
Ninalia kulia kweli basi.
I was seriously, seriously crying that time.
Kilio chenyewe.
Serious cry.
Mama alishindwa na kula.
My mother could not eat.
Ndugu zangu pia akashindwa na kula.
My siblings too could not eat.
Akasema twendeni tulale basi.
She said, what's it then?
Tukaenda tukalala.
We went and slept.
Amen.
Amen.
Basi kuna kulala gani?
So, could I even sleep that time?
Mama akasema huyu mwanangu leo nalala naye.
My mother said, today, what's wrong with my daughter?
Hamtaenda kulala naye.
I'll sleep with her.
Basi nikaenda na kitandani na mama.
So I went with my mother on the bed, crying that time and crying that time.
Ninalia, ninalia, sina tumbo wala mtoto wa tumbo anaouma. Ni hila tu nimetunga.
It was pretense I had composed.
Siumwi na tumbo, mimi ni mzima kabisa.
I was totally okay, no stomachache.
Lakini nimetunga hila nisije nikapigwa na ndugu yangu, nisije nikaumizwa na ndugu yangu.
But I had composed pretense, lest I'm beaten by my sister, lest I'm injured by my sister.
Nikalia pale, nikalia pale, kaendelea kulia kwa sababu sina chochote.
I really cried and really cried, continued crying. Because I don't have anything with me.
Nililia, baadaye nikachukuliwa na usingizi.
I cried, then I slept, I dozed off that time.
Amen.
Amen.
Ni nani apendezwaye na uzima?
Who is pleased by life?
Apendaye siku zake ziwe nyingi.
Who loves his days to be many?
Haya basi na aache kutunga midomo ya hila.
Let him forsake pretense.
Mungu anasema hivi.
God says so.
Mimi nikatunga.
I composed mine.
Nikalala.
I slept, come 4.
Kufikia saa 10 nikaamka tena.
Then I woke up again.
Nikakumbuka, kukicha mama anaenda.
I remembered, okay? When it dawns, my mother will go.
Nikaamka na kilio kikali sana.
I started crying again.
Wote wakaamka.
People got up.
Wakaamka wote.
They all got up.
Nikasikia mama anaamsha ndugu zangu.
I heard my mother waking up.
Amkeni mwende mchemshe maji, mumuoshe huyo mtoto, mumtayarishe, maana sitamwacha, naenda naye.
Wake up, wake up, warm the water. Wash your sister here and prepare her. Because I won't leave her. I'm going with her.
Maana hatukulala.
Because we didn't sleep good.
Akasema ehe, lile langu linatimia sasa.
I said, okay, my word has come to pass here.
Kumbe mbele za Mungu nimetunga hila na ni mtoto mbaya.
Yet, before God, I was pretending an evil before God.
Sifurahishi siku zangu ziwe nyingi, ninene haki, nifanye haki.
I'm not pleased my days to be righteous.
Basi wakaamuka wakachemsha maji.
So she woke up and warmed the water.
Mama akasema pikeni chai, ajaribu chai.
My mother said, prepare tea, at least she tries tea.
Akasema sini chai, sini chai.
I said, I won't take tea here.
Na kilio chaendelea, wananiosha nalia.
And still crying, they're washing me, I'm still crying.
Nalia.
Still crying that time.
Naendelea kulia.
I was still crying
Mpaka safari ikaiva.
till the journey was ready.
Hata hakuna aliyekunywa chai tena.
No one who took tea anymore.
Mama akasema tusafirisheni, mkirudi kutoka stage mtakuja mnywe chai.
My mother said, let us travel. When you come back from the stage, you'll come back and take tea.
Amen.
Amen.
Basi tukaenda.
So we went.
Akasema mbebeni.
She said, carry her.
Yule mkubwa wangu ndiye alinibeba.
My sister carried me.
Yeye amesahau.
She has forgotten.
Lakini kwa kuwa ni laana yangu mwenyewe, dhambi yangu mwenyewe, mimi sikusahau na sijasahau.
But because it was my curse, my own, my own. I've never forgotten even now.
Amen.
Amen.
Kanibeba tukaenda.
She carried me, we went.
Miguu hata yaning'inia hapa.
All the eggs were suspended.
Tukaenda, tukaona stage ndio ile.
We went. When I saw the stage there, I told her, bring me down.
Nikamwambia nishukishe. Haya tukafika stage.
Then we go to the stage.
Haya nikanyamaza.
Then I was quiet from there.
Gari la kwanza likapita.
The first vehicle passed.
Yule jamaa kuniambia nitunge ile akaja.
The devil came unto me.
Wanyamaza wewe, atasema urudi na hawa.
The devil told me, you're quiet. You'll be told to go back.
Nikaanza kilio tena.
I started crying again.
Nilipoanza kilio, gari la pili likaja.
When I started crying again, another vehicle came.
Tukapanda.
Then we boarded.
Nipangusa machozi hivi nikawapungia mkono.
I wiped off the tears and said bye-bye.
Na huku namalizia moyoni, nione kama utapiga nani umuumize.
In my heart, I said, let me see who will beat her.
Namwambia yule dadangu.
I was telling my sister.
Amen.
Amen.
Basi tukaingia, tukasafiri, tukafika.
So we traveled and got to Mombasa.
Nilipofika mimi nilikuwa hata nilipoingia kwa gari nililala tayari.
From the vehicle, I was already sleeping.
Tumefika stage, mama ndiye akaniamsha.
To the stage, my mother woke me up.
Alikuwa baba anakaa hapa Changamwe.
My father was staying in Changamwe.
Nashukia Changamwe tunaingia Chani ndani.
From Changamwe down there.
Basi
So when you are lighted,
tuliposhuka, maana nilikuwa nimetangulia kwenda na mama.
because I had preceded going with my mother.
Kwani mama aliniona? Mama hakuniona.
My mother never saw me.
Nilitoka mbio.
I left running.
Kuna rafiki zangu hapo mtaani nacheza nao.
I had my friends in the village playing with.
Nilimwacha Mama akija, nimetoka jasho la kucheza.
I left my mother. My mother, when she came, I was sweating, playing around.
Kutunga hila, tusomee tena.
Read for us again the same.
Ni nani anayefurahishwa na maisha yake yawe mazuri au yawe ya mema, tena yawe siku nyingi?
Who is he pleased? And his life to be good. And many days, let him keep his tongue, not to speak guile.
Azuie ulimi wake, usitunge hila. Azuie ulimi wake, usitunge hila.
Let him keep his tongue, not to speak guile.
Tusomee.
Read for us.
Ni nani mtu yule apendezwaye na uzima, apendaye siku nyingi apate kuona mema? Uzuie ulimi wako na mabaya, na midomo yako na kusema ila. Uache mabaya ukatende mema, utafute amani ukaifuatie.
What man is he that desireth life and loveth many days, that he may see good? Keep thy tongue from evil and thy lips from speaking guile. Depart from evil and do good. Seek peace and pursue it.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi ndugu zangu, mimi nikawa nimetunga hila kudanganya mama.
So, brethren, for me, I pretended deceiving my mother.
Badala ya kuheshimu, badala ya kutambua, badala ya kufanya haki.
Instead of honoring and doing righteousness,
Tukakaa kidogo, baba akaja.
after a little while, my father came.
Ndugu zangu, ni wenzangu wale ndio wananiambia babako ndio ile anatokomea.
My fellow friends came. Your father is coming here.
Yuko wapi? Ameingia ndani ya nyumba.
He has gone to the house.
Kakimbia mbio.
I went very fast.
Nikasikia wanaulizana, kumbe umekuja?
They were questioning each other. So you've come?
Yeye nimekuja. Na mtoto umemwacha?
Yes, I've come.
Ah, jana hatukulala.
And have you left the child? We didn't sleep yesterday.
Nikasimama mara nasikiliza.
I stood there listening.
Jana hatukulala.
We didn't sleep at night.
Mtoto amekesha na tumbo.
The girl really stayed overnight with her stomachache.
Baba ndio nimeamua kuja naye.
That's why I decided to come with her.
Amen.
Amen.
Baba akauliza, ulikuwa umwache?
My father asked, were you to leave her?
Ungemwacha mwanangu tungekosana.
Would you have left my daughter? Would have disagreed.
Basi nikasema kumbe nimefanya bidii iliyo njema.
So I said, okay, truly so I've done hard work.
Ndio nikabisha sasa nikaingia.
Now I knocked and go to the house.
Basi baba akafurahi akanibeba.
So my father was very happy and carried me.
Miguu yaning'inia hapa.
My legs were suspended.
Akaniuliza utakula nini?
He asked me, what will you eat?
Kamwambia mchele na nyama na soda kubwa.
I told him rice and meat and a very big bottle of soda.
Tayari tukatoka na baba.
Already we left with my father.
Tukaenda dukani.
We go to the shop.
Ndugu zangu, nimekwambia mimi nilikuwa mzima.
Brethren, I've told you I was very well, but
Lakini sina kutenda mema.
I was not doing good.
Ni mtu wa mabaya.
I'm one of evil.
Ni mtu wa kumwona mama ni mjinga.
I'm one of not valuing my mother.
Mimi ni mwerevu.
I was brighter than her.
Tumbo hilo nililomwambia mama hilo.
The same stomach I told my mother.
Hilo tumbo nililofanya ile nikamdanganya nalo mama.
The same stomach he pretended to be ill.
Nilikaa miaka ya kutosha, likaja likanishika.
I stayed a number of years. Then it came and attacked me.
Sili sinwi.
I could not eat or drink.
Sili sinwi.
I could not eat or drink.
Nilikuja pona hapa baada ya kuungama hila hizi ninazokushuhudia leo mbele zako.
I was healed right here. After confessing the pretense I'm testifying to you this particular day.
Baada ya kuungama ndio nikapona na nikapona na nikapona mpaka leo.
After confessing, I was healed even today.
Mimi ni mzima kwa jina la Yesu.
I'm okay in the name of Jesus.
Mimi ni mzima kwa jina la Yesu.
I'm all right in the name of Jesus.
Mimi ni mzima.
I'm very much okay.
Baada ya kunena hizo hila nilizozitunga kumfanya mama yeye ni mjinga, mimi ni mwerevu, nikakimbia kule kupigwa na ndugu yangu.
After speaking, the pretense that I composed, making my mother, making a fool, I'm bright. Then I was fleeing away from being beaten by my sister.
Amen.
Amen.
Nikakimbia kule kupigwa na ndugu yangu.
I flew away from being beaten by my sister.
Mungu anauliza, ni nani apendaye siku zake ziwe nyingi, tena atende mema, azuie ulimi wake.
God is asking, who loves his many days? Again, do good and keep his tongue.
Azuie ulimi wake, usinene hila, atende mema siku zote, ili Mungu atukuzwe maishani mwake.
Keep his tongue, not to speak guile, and do good all the days for God to be glorified in his life.
Nilizuia Mungu kutukuzwa
I stopped God from being glorified in my stomach because I made my mother.
katika tumbo langu, maana nilimfanya mama mjinga, nikajifanya ni mwerevu.
I fooled my mother and pretended to be so bright.
Tusome kitabu cha Mithali.
We read again the book of Proverbs.
Kitabu cha Mithali.
The book of Proverbs.
Kitabu cha Mithali
Book of Proverbs
11 kifungu cha 6.
11, verse 6.
Mithali 11 kifungu cha 6.
Proverbs 11, verse 6.
Hila ni mbaya ndugu zangu.
Pretense is so bad.
Hila ni mbaya.
Pretense is so bad.
Wewe mzima, mzazi anaagiza mrauke mwende kwa kazi fulani,
You're okay. Your parent asking, maybe you go for some work.
wewe unalala ukitunga hila zako.
You sleep pretending there.
Ukiamshwa unasema mimi ni mgonjwa, mimi siwezi.
When you're waking up, you say you are not okay. I can't do anything here.
Ukawa mtu wa kutunga hila.
You used to pretend a lot.
Ukawa mtu wa kutunga hila, kudanganya mzazi, maana hutaki kwenda kufanya kazi ile, maana hutaki kwenda kushughulikia mzazi, hutaki kwenda kusaidia mzazi.
You used to pretend a lot. Deceiving your parents. Because you don't want to go and work. Because you don't want to attend to your parents. You don't want to help your parent.
Ulitunga hila gani wewe?
How did you pretend?
Ulitunga hila gani?
Where did you pretend?
Mimi nilitunga hila, naumwa na tumbo, ili nisiache na mama, nisije nikapigwa na ndugu yangu.
I pretended. I'm feeling upset. Lest I'm left by my mother, lest I'm beaten by my sister.
Tusomee kama umepata.
Read for us.
Haki yao wenye haki itawaokoa, bali wafanyao fitina watanaswa kwa hila yao wenyewe.
The righteousness of the upright shall deliver them, but transgressors shall be taken in their own naughtiness.
Haki yao wenye haki itawaokoa, lakini wafanyao fitina kwa hila itawanasa wenyewe.
The righteousness of the upright shall save them, but the transgressors, it will snare themselves.
Mimi nikafanya fitina, mimi naumwa kabisa, hata siwezi.
I really pretended I'm feeling upset.
Nikazuia hata mama kula, nikazuia hata ndugu zangu kula, nikawazuia hata kulala.
I stopped my mother from eating. My brethren could not eat. I stopped them from sleeping.
Hizo hila zangu zilininasa mwenyewe.
All the pretense came and caught me later.
Hazikunasa mzazi, hazikunasa ndugu zangu, zilininasa mwenyewe.
They never taught my father or my mother. They taught me myself.
Nikashikwa na ile tumbo, sina uzima, zilinifuata mimi mwenyewe.
I was attacked by the stomachache. I was not okay. They followed me myself.
Lakini atukuzwe Mungu wa missionary aliyemfunulia siku siri hii.
But God of Israel to be glorified, who revealed to him the secret,
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kupona.
confess your faults one another, and pray for another and I may be healed.
Mimi nikapona, nikapona mpaka leo ni mzima kwa jina la Yesu.
I was healed even today. I'm okay in the name of Jesus.
Kwa sababu Mungu anasema haki yao mwenye haki itamuokoa.
Because God said the righteousness of the righteous shall save them.
Wataka kuokolewa na shida zako, wataka kuokolewa na hali zako, wataka kuokolewa na maskini kama wangu.
You want to be saved from your problems. You want to be saved from your states. You want to be saved from poverty like me.
Mungu anasema utende haki, maana haki yake mwenye haki ndiyo itakayemuokoa, lakini afanyaye fitina atanaswa na hila hiyo.
God says, do righteousness. Because the righteousness of the upright shall save him. But one sharing discord, he shall be trapped by the pretense.
Uliinua fitina gani maishani mwako?
Which discord did you raise in your life?
Uliinua fitina gani kwa wazazi?
Which discord did you raise to your parents?
Uliinua fitina gani pale kazini?
Which discord did you raise at your place of work?
Uliinua fitina gani pale shuleni?
Which discord did you raise in school?
Ulikuwa unafanya wengine wanapigwa kwenda kwenda.
You made others being beaten.
Ulifanya hila, unatumwa fee, unaiongezea juu ili na wewe upate zako pale.
You pretended the school fees. You top up the school fees that you get your extra money.
Watafuta pesa leo huzipati, watafuta ajira leo huipati.
You will seek for money, you'll never find it. You are seeking for employment, you never find it.
Una Biblia inasema utanaswa na hila hizo, maana haki yao wenye haki ndiyo itakayomwokoa.
The Bible says you'll be trapped by the pretense, because the righteousness of the righteous shall save them.
Amen.
Amen.
Wataka kuokolewa.
You want to be saved?
Kitakacho kuokoa ndugu na dada ni kutenda haki.
What will save you, brethren, is doing righteousness.
Kitakacho kufungua wewe, kitakacho kupa mema ni kutenda haki.
What will deliver you, what will give you good things, is doing righteousness.
Hukutenda haki, watazamia uzima gani?
You never did righteousness. You are anticipating for wellness.
Watazamia amani gani?
You are anticipating for which peace?
Watazamia heri gani?
You are anticipating for blessedness.
Itatoka wapi? Na wewe ulikataa haki, ukainua fitina na hila.
Where will it come from? And you rejected righteousness and you pretended.
Mungu anasema vitakunasa mwenyewe,
God says, it will trap yourself.
vitakunasa mwenyewe.
It will trap you yourself.
Hivyo ndivyo Mungu anaongea.
That's how God talks.
Haki yake mwenye haki itawaokoa.
The righteousness of the upright shall save them.
Unapojaliwa kutenda haki, ni kwa wazazi au ni kwa nani?
Whenever enabled to do righteousness,
Ni kwa wazazi au ni kwa nani?
be it your parents or anybody, that right is what will save you.
Hiyo haki hiyo ndiyo itakayekuokoa. Utakaa na hila hata hapa na mtumishi wa Mungu, utakaa na hila na watoto wa missionary.
You will pretend even here, and the servant of God will say with the pretense, with the shade of missionary,
Hila hizo zitakunasa mwenyewe.
that pretense will trap yourself.
Amen.
Amen.
Zitakunasa mwenyewe.
It will still trap you.
Ikiwa hata kama wahubiri kwa hila, zitakunasa mwenyewe.
If even preachers, you are preaching pretendingly, it will still trap yourself.
Popote utakapoenda utatoka mwenyewe hivyo hivyo, utatoka na hali zako hivyo hivyo, utatoka na Biblia huna chochote.
Wherever you go, you live yourself, you live with the conditions all the same. You live with the Bible without anything.
Kinachookoa ndugu zangu kwa jina la Yesu ni haki.
What saves in the name of Jesus is righteousness.
Kitakachokupa mema ni haki.
What will give you good things is righteousness.
Kitakachokuinua ni kutenda haki.
What will exalt you is righteousness.
Kitakachokufanya Mungu akuponye ni haki.
What will make God heal is righteousness.
Amen.
Amen.
Lakini hila zinakunasa we mwenyewe.
But pretense will trap you yourself.
Tusomee tena.
Read for us again the same.
Zitakunasa we mwenyewe.
It will trap yourself.
Je, una hila gani maishani mwako?
Where do you pretend in your life?
Soma.
Read for us.
Haki yao wenye haki itawaokoa, bali wafanyao fitina watanaswa kwa hila yao wenyewe.
The righteousness of the upright shall deliver them, but transgressors shall be taken in their own naughtiness.
Fitina ni kitu ambacho hakiko, lakini wakifanya kiwe.
Discord. Something that's not there. But to make it happen,
Wainua kitu ambacho hakiko, lakini utaongea kama kiko,
you compose something not existing, but you'll speak as if it's existing.
utazungumza kama kiko.
You'll talk as if it's existing.
Mungu anasema, oh, haki yao wenye haki ndiyo itakayowaokoa.
God says, the righteousness of the upright shall deliver them.
Kwa hivyo nakuta huku kuokoka, huku kupona, huku kufaulu, huwezi kufaulu, maana una hila, maana una hila.
So you find salvation and healing and success. You can't succeed because you're pretending, because you have guidance.
Na mtu wa hila atakuwa ni mtu wa kunungunika, mtu wa kunungunika.
And a pretender will be one who murmurs. One who murmurs.
Oh, mimi sipendwi.
I'm not loved.
Oh, watu hawanitaki.
People don't want me.
Oh, yule hanipendi.
This person doesn't love me.
Na kumbe ni hivi, ni hizi fitina zako ulizonazo.
Yet, it is the discord you have.
Wainua neno ambalo haliko.
You compose something.
Fulani amesema hivi, fulani ameniambia hivi, nimesikia hili.
So and so has said this. So and so has told me this. I've heard this.
Vitakunasa mwenyewe, si yule, si yule anayembandikia maneno.
It will trap you yourself, not someone else. Not one you're slandering to.
Vitakunasa mwenyewe ndugu yangu, vitakunasa mwenyewe, maana itakayokuokoa ni haki.
It will trap you yourself. It will come and trap you. Because what will save is righteousness.
Huna haki kwa kinywa chako, huna haki kwa matendo, huna haki katika mawazo yako, lakini haki ya wenye haki, na hiyo haki ndiyo Mungu anayetaka uwe nayo maishani mwako, uitimize maishani mwako.
Right in your mouth, the right in your actions, the right in your thoughts, but righteousness, righteousness. And God behold righteousness. You have it in your life and fulfill in your life.
Lakini wakuta huna haki.
But you find you don't have the righteousness.
Kwa mzazi ulikosa haki, wafanya lile unalolitaka, watenda lile unalolitaka, wanena lile unalolitaka, ukashangaa mwenyewe.
To your parents, you lack righteousness. You did what you wished to do. You executed what you wished to do. You spoke what you wished to talk. Then you're surprised yourself.
Huokolewi, ni mashaka moja kwa moja, ni shida moja kwa moja, ni magonjwa moja kwa moja, nikitoka hili la ingia hili, kwa sababu kinachookoa ni haki.
You're not saved. It's problems all through. It's problems all through. And diseases all through. On and off. Because what saves is righteousness.
Hujawa haki mbele za Mungu, hujajua kuwa na haki mbele za Mungu.
You are not righteous before God.
Amen.
Amen.
Kutenda haki ndugu zangu, kutenda haki maishani mwako, kutenda haki maishani mwako, popote utakapokuwa.
Executing righteousness, brethren. Executing righteousness in your life. Executing righteousness in your life. Whenever you'll be,
Hutendi haki mpaka watu wachafuke,
you don't do righteousness till people are violent, till people lack peace, till people murmur against you.
mpaka watu wakose amani, mpaka watu wakunungunike, kwa sababu huna kinywa cha haki cha kutia watu amani, maongezi ya amani kinywani mwako hakuna.
Because you don't have a mouth to speak righteousness, to get peace to people. You are speaking not peaceful. In your mouth, nothing like that.
Utatoa wapi? Na huku anaye kwanza kwa mzazi utatoa wapi?
Where will you find it?
Na kule kwa mzazi huku wa mwenye haki, hukutenda hiyo haki, hukukaribia hiyo haki, hukupenda hiyo haki, utaitoa wapi hiyo haki?
And to your parents, you're not righteous. You never did righteousness. You're not close to righteousness. You never loved righteousness. How will you find it?
Utaitoa wapi?
Where will you find the righteousness?
Lakini ukapendezwa jioni ya leo kukubali kutenda haki, Biblia yasema haki yao wenye haki itawaokoa, lakini wafanyao fitina watanaswa na ila zao wenyewe, yatakurudia we mwenyewe.
But should you be pleased this evening and accept to do righteousness, the Bible says the righteous of the righteous shall save them. But those who share discord shall be trapped by their guilefulness. It will still come to you back.
Biblia inasema mahali pengine, achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe,
The Bible says in one area, one digging a pit will drop himself in.
atatumbukia mwenyewe.
You will just fall yourself inside.
Wakati mmoja mama mwanzilishi alipoaga,
One day, the founder mother, when she passed on,
basi jamii yake, watoto wake pamoja na watoto wao wako pale peke yao.
so the family of the founder, together with their children, they were just alone.
Mimi nilishindwa kulala nyumbani mwangu, nilishindwa.
I could not sleep in my home. I could not sleep.
Kaenda kamwambia mzee wangu, naomba unisamehe, nataka mimi kila wakati nende nilale na watoto wa missionary mpaka watakapotoka wao wenyewe pale, na mimi nami nitatoka nirudi nyumbani.
I went and told my husband, I ask you to forgive me. I want every time I sleep with the children of missionary till they leave their home themselves. I'll also leave and come back home.
Akasema kuna neno, sisi missionary na nyumba yake ndio ametufanya hivi tulivyo.
He said, what's wrong with that? For us, missionary in his house has made us to be what you are.
Nikafanya kusema Mungu asante.
I said, thank you, God.
Basi nikawa nashinda kwangu, naenda pale.
So I used to stay in my home. In the evening, I go there.
Nashinda kwangu, naenda pale.
I stay in my home the whole day. Evening, I go there.
Nasikia nikilala kwangu nakosa amani.
When I sleep in my home, I don't have peace with me.
Nisikie leo, wacha nimechelewa kupika mapema, ngoja nilale.
I hear today, I'm late to cook early, maybe.
Nakosa amani.
I lack peace.
Naambia watoto nipelekeni mpaka kwa geti.
I tell my children, take me to the founder mother's place.
Wananipeleka mpaka kwa geti.
They take me to the missionary's home.
Nilifanya hivyo maana sina ila na watoto wa missionary.
I did that because I was not pretending before them.
Na waheshimu na watambua na wajali.
I honored and recognized them. I cared them.
Tulilala pale mwezi mzima mpaka wao walipoondoka na mimi nami nikarudi kwangu.
We slept there the whole month. When they left, I also went back to my home.
Amen.
Amen.
Nilishindwa.
I could not do that.
Nilishindwa.
I could not do that.
Wakae peke yao tu.
For them to stay alone, just alone.
Peke yao tu. Nikajaribu.
I really tried.
Ah, siwezi.
So I could not do.
Pepo ananiambia enda ukae kae alafu wage baadaye.
The devil tells me, go stay, then leave.
Nawaambia mimi naenda kulala hapo.
I say, I'm going to sleep there.
Amen.
Amen.
Nikifanya vile nasikia amani.
When I do so, I feel peace in me.
Nikifanya vile nasikia amani.
When I do so, I feel peace in me.
Haki yao wenye haki itaokoa.
The righteousness of the upright shall deliver them.
Wao waacha haki maana waogopa.
You forsake righteousness because you fear.
Watu watasemaje?
What will people say?
Nitaambiwaje?
What will I be told?
Waogopa watu.
You fear people.
Unaacha haki ambayo Mungu anakuambia, ambayo inakuja moyoni mwako, ambayo Mungu anakuagiza.
You forsake righteousness. Whereby the Bible tells you, what comes to your heart is commanding you.
Waogopa watu, watasemaje?
You fear people. What will they say?
Mimi nikatoa nafasi watu waseme lile watakalosema, lakini mimi nasikia nikae na watoto wa missionary pale, takaa pale.
I gave a chance. Let people speak what they'll speak up. But I feel I stay with the children of missionaries. Right there. I stay with them.
Naamini hata wao wanakumbuka, hata mamia anakumbuka.
I believe they still remember that. Our mama here remembers.
Sisemi uongo, ndivyo nilivyofanya, maana sina hila.
I'm not lying. That's what exactly I did. Because I was not pretending.
Hata Mama Rispa ni shahidi.
Mama Rispa remembers very well.
Sikuweza kulala nyumbani, nilishindwa kabisa, nilisikia nimeshindwa.
I could not be able to sleep in my home. I could not sleep totally. I felt I could not sleep in my home.
Twende Mithali 19 kifungu cha 20.
Proverbs 19, 20.
Mithali 19
Proverbs 19,
kifungu cha 21. Pole.
21.
Mna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama.
There are many devices in a man's heart. Nevertheless, the counsel of the Lord shall stand.
Muna hila nyingi moyoni mwa mtu,
There are so many devices in somebody's heart.
moyoni mwa mwanadamu tu muna hila nyingi.
In a man's heart, there are so many devices.
Kilicho moyoni mwako nani atakijua?
Who knows what is in your heart?
Kilicho ndani mwako nani atakijua?
Who knows what is in you?
Bila wewe mwenyewe kusema ndicho hiki ni kibaya,
If you don't say this matter is wrong with me,
bila wewe mwenyewe kusema nina hiki ambacho Mungu hakitaki, nina hiki kibaya ambacho Mungu hakitaki.
if you don't say, I have this evil matter that God is not pleased with.
Biblia inasema mna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Mungu ndilo litakalosimama.
The Bible says you have so many devices in your heart, but the counsel of the Lord, that will stand.
Lile Mungu alilokuambia ulifanye, lile Mungu alilokuambia ulitende.
What God told you to do, what God told you to execute, honor your parents and obey your leaders.
Heshimuni wazazi wenu, watiini wanaowaongoza. Hili ndilo Mungu alilokuambia, hata ukalikataa, hata ukalikimbia, hili ndilo litakalosimama.
That's what God told you. However you flee away from it, this is what will come to stand.
Amen.
Amen.
Tumikia Mungu, utabarikiwa.
Serve God, will be blessed.
Ungameni dhambi zenu, mtasamehewa, mtapona.
Confess your sins, will be forgiven and be healed.
Wewe hutaki hili.
You don't want this matter.
Waungama kwa ila, waungama kijanja, waungama na hila nyingi.
You confess pretendingly. You confess cunningly. You confess with the pretense in.
Mungu anasema shauri la Mungu litasimama.
God says his counsel will come to stand.
Shauri la Mungu litasimama.
The counsel of God will come to stand.
Shauri la Mungu litasimama, linalosema nanyi mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
The counsel of God will come to stand. That says, and you will discern the truth, and the truth will deliver you.
Umeacha kweli, unadanganya, maana waona aibu, maana waogopa.
You forsaken the truth and lying because you are ashamed, because you fear.
Nitaambiwa mimi nilikuwa mkora sana, nikinena vile nilivyokuwa.
I'll be told, I was so cunning. If I speak my character, God says, in somebody's heart, there are so many devices.
Mungu anasema moyoni mwa mtu mna hila. Mtu anajua mimi ni mzinifu, mimi ni mzinifu, lakini maana ndani mwake mna hila, anasema mimi kila nikikaa nasikia tamaa,
One knows very well I'm adulterers. I'm adulterers. But because he's pretending inside, he'll say, whenever I sit down, I feel the lust in me.
kila nikikaa nasikia tamaa.
Whenever I sit down, I feel the lust in me.
Na wao mzinifu hata waende huo uchafu.
And you are so adulterous and committing the act.
Sasa
So instead
badala usimame kwa lile shauri la Mungu, kunena kweli, kutamka kweli, kuungama kweli, waenda kwa hila.
of standing in the counsel of God, speaking the truth, confessing the truth, saying the truth, you go pretendingly, let your call a bad person, let your call a fornicator.
Usije ukaitwa mtu mbaya, usije ukaitwa mzinifu. Mungu anasema mna hila nyingi.
God says, you have a lot of devices in you.
Hata hivi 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 ninavyonena, Mungu anajua moyo wako.
Right now, as I speak, God knows your heart.
Mungu anajua kilicho ndani mwako, kama ndiyo haki, kama ndiyo kweli, kama ndiyo sawa.
God knows what is in you, if it's right or not.
Lakini yeye anasema kupitia Daudi, mna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Mungu ndilo litasimama.
But he says through David, there are so many devices in a man's heart. But the counsel of God will come to stand.
Wewe hutaki kutolea Mungu, hutaki kutolea Mungu, hutaki kusamehe mtu akikukosea.
You don't want to give to God. You don't want. Forgiving one was wronged you.
Ndugu zangu, mimi dhambi hii niling'ang'ana nayo mimi.
Brethren, this sin, I really struggle with.
Dhambi ya kusamehe mkosa wangu niling'ang'ana nayo, kusamehe mtu aliyenikosea.
Forgiving one was transgressed against me, I really struggle with. Forgiving one was wronged you.
Naona nampa kitu kikubwa, nampa kitu kikubwa, na mimi sitaki akipate, sitaki akipate.
I feel I give him something big. I don't want him to find it.
Sasa kusamehe ikawa shida kwangu, kusamehe.
So forgiving was a problem unto me. Forgiving.
Na nilianza na roho hii nikiwa mtoto sana.
And I started with this character from my very young age.
Siku moja tuko shule, mtoto mmoja alikuwa na viatu vyake, mimi niko mguu chuma.
One day in school, one child with the shoes, I was barefooted.
Na nikawa tena mimi ndimemkosa.
And I was
Nimetoa mguu wangu kwa dawati.
taking my foot out of the desk.
Yule kijana akaomba ruhusa kwa mwalimu kwenda haja.
The boy Asked the permission from the teacher to go out.
Sasa akatoka mbio, maana ni wakati wa somo.
So he left running during the class time.
Sasa akaja akanikanyaga.
So he came and stepped on me.
Na viatu vyake hapa chini viko kama vya wale wa kupiga mpira na macho macho yale.
With his shoes, the sole was very hard and kind of balls.
Basi nikiangalia hata nimechubuka.
So I look at my foot, I'm bruised.
Akaniambia pole.
He told me sorry.
Akaenda chooni, akarudi.
He went to the latrine and came back.
Mimi ile pole yake haijanisaidia, bado nasikia kuumia.
I was still feeling the heart. I was not.
Amen.
Amen.
Ameniambia pole, lakini ile pole ile haijapoesha ule mguu wangu.
He has told me sorry, but his soriness has not healed my bruise here.
Basi tukafunga shule,
So we came from school.
baba akaita mama Mombasa.
My father called my mother to Mombasa
Baba akaambiwa na mjomba wake, alikuwa ni mtu na nafasi zake, mjukuu wangu ukija naye umlete.
and told by the uncle, this is one with a space too. When you come here, come with a grandchild.
Basi tukaenda tukakaa, tulipokaribia kufungua shule,
So we went steady almost to open schools.
baba akanipeleka kwa babu.
My father took me to my grandfather.
Baba akaketi, akamwambia, wewe toka, umeniletea mjukuu wangu, wewe enda.
He sat there. He said, you go, you brought me my grandchild, you just go.
Basi akanishika mkono, akaniambia tutembee babu.
So he held me my hand and told me, let's walk around.
Tunatembea.
We're walking around.
Nikaona ananiingiza bata.
He got me somewhere.
Amen.
Amen.
Muna hila nyingi moyoni mwa mtu, na haki yao wenye haki ndiyo itakayowaokoa.
There are so many devices somebody's heart. And the righteousness of the upright will deliver them.
Nilipoona ananishikisha njia ya bata,
When I saw him taking me the way where the dark was, written
hata kumeandikwa bata, kumeandikwa bata,
butter,
basi nikasema basi yule mtoto naye anamkanyaga.
so I said, that is it. I'll also go and step on his foot.
Hata sijajua ni kiatu gani nanunuliwa, sijui ni champali, sijui ni nini.
Before I knew the shoe that he bought for me, whether sandals or what,
Ninaingia naona tu jina bata, nasema basi naenda mkanyaga.
I was seeing the name of the house, Butter. I said, that is it. I'm also going to step on him.
Haya, angalia roho kama hiyo.
Now look at such a spirit.
Yaani hata hicho kitu hujakishika, lakini maana wewe ni mtenda mabaya, hutaki siku zako ziwe nyingi utende mema, na hii haki huipendi.
You know, however you hold this, but because you're an evildoer, you don't want your days to be many and do good, and you don't execute righteousness.
Nikasema basi naenda mkanyaga.
I said, that is it. I'm going and step on him.
Basi akaniambia aketi hapa.
So he told me, sit here.
Babu akaangalia kiatu, anapoangalia mimi namwangalia, anapoangalia na kuweka mimi namwangalia.
My grandfather looked for a shoe. I was looking at him that time. I was seeing all those shoes.
Akaniita, nikasongea pale.
He called me then. I moved close to him.
Akaniambia haya, viatu ni hivi, wataka gani?
He told me, okay, these are your shoes. Which one do you want?
Nikaanza kile alichokichukua mwanzo, maana kilikuwa na hivyo vimacho macho kama vya watu wa mpira.
The first one had kind of the balls.
Asema hivi ni vya waume.
He said, this one's for men.
Nikamwambia ndivyo nivitakavyo mimi.
I told him the same, I want this one here.
Amen.
Amen.
Oh, haya jaribu, nikajaribu.
Okay. Now you try, I tried.
Vikanitosha.
They really fitted me.
Basi nikasema basi yule kijana nenda mkanyaga.
Now that is it. I said, that is it. The boy, I'm going to step on him now.
Nenda mkanyaga.
I'm going to revenge.
Roho chafu kama hii. Roho chafu kama hii iko ndani ya mtu.
Such an evil spirit like this one here is in somebody.
Maana mule ndani muna hila, hakuna kusamehe, hakuna kusahau.
Because in you, there's pretense. You don't forgive or forget either.
Mwingine asiyetenda haki anasema fulani nitamsamehe lakini sitasahau.
One says, I'll forgive somebody, but I won't forget what he did unto me.
Alichonitenda sitasahau, lakini nimemsamehe.
I'll never forget, but I've forgiven him.
Hujasamehe.
You're not forgiven it.
Hata Mungu mwenyewe akisamehe anasahau.
When God forgives, he forgets.
Haya, wewe mbona usahau?
Now for you, why don't you forget?
Bado hujaja kwa haki ya Mungu.
You've not gone to the right of God.
Bado hujaja kwa shauri la Mungu.
You've not gone to the counsel of God.
Maana hilo peke yake la Mungu ndio litakalosimama.
Because that is what will stand ever.
Si hili lako la kujifanya.
But you as is pretending here.
Tukaenda nyumbani.
At home,
Tukaenda tukafungua shule.
we open schools.
Mama naye nikamwambia na wewe utanunulia socks.
I said, Mama, you'll buy me the socks.
Nikanunuliwa.
She bought for me.
Basi tukaenda tukapangwa kwa madawati.
Now, we went and given the positions.
Mimi nikawekwa nyuma, ile kijana akawa mbele. Basi nikaa ndio amani yangu.
The boy was in front of me. That was my peace.
Awe mbele, akija kitoa mguu na mimi nimkanyage.
Let him be in front, then I'll step on him very well.
Na vile vyake navyo vimeisha viatu.
And the shoes were worn out.
Yuko mguu chuma kama mimi wakati huo.
Barefooted like me that time.
Aliuweka nje ya dawati siku moja, na mimi nikaomba ruhusa na sina haja yoyote, lakini nategeshea ule mguu ule.
He was there at the desk. One day, I also faked permission, but I was waiting for the foot.
Kana kakanyaga, kapita mbio.
I went and stepped on him and passed by very fast.
Kasema haya, na wewe jisikize kama hiyo pole niliyokupa imekuponya.
I said, you also feel the same. If the sorry can heal, you also feel the heart.
Jisikize na wewe. Mtu asiyependa haki, mtu wa hila.
One who doesn't love righteousness. One who's pretending.
Nasema sijamuona, lakini ni kusudi nimelipiza kisasi.
I say I've not seen him, but I've done that purposely.
Uwe na neno hili hata nyumbani mwako.
You have this behavior even in your home.
Ukijibia vibaya huleti mboga.
When you are responded to wrongly, you don't bring food.
Hata hutajua watu watakula nini.
You don't know what will people eat.
Ukiulizwa pesa za matumizi ni vita.
When I asked about the money, it's fighting.
Vile alivyonijibu Vile hana heshima na mimi, vile hana kunitambua, na yeye naye ajipange sawa sawa.
How he answered unto me. The way he doesn't honor me. The way she doesn't recognize me. Let her plan her life.
Atajipanga na lipi?
How will she plan her life?
Mungu anasema kuna hila nyingi moyoni mwa mtu.
God said there are so many devices in a man's heart.
Ndugu na dada, hizo hila zako huzijui.
Brethren, your pretense, don't you know?
Ukae na neno.
You stay with a matter.
Neno nalijua likutesalo.
Something you know that afflicts you.
Ukae nalo hata ugonjwa uje.
You stay with it for long till the disease comes.
Ugonjwa unakutesa.
The disease is making you suffer.
Ndio naona kuna kitu nimekumbushwa hapa.
Then you say, I've been reminded something here.
Na hata lilikuwako ulikumbushwa, lakini kwa ajili ya hila.
And you heard it long time ago. You are reminded, but because of pretense,
Sasa unaungama kwa ajili ya hii shida ikuepuke, kwa ajili ya hii hali iende, kwa ajili ya huu ugonjwa uondoke.
now you are confessing because of the problem to leave, because of the condition to go, because of the disease to go.
Lakini si kwamba ndiyo lengo lako unaungama.
But that's not your objective to confess.
Amen.
Amen.
Hila, hila, hutaki kutenda haki, na ndiyo itakayokuokoa.
Pretense. Pretense. You don't want to do righteousness. And that's what will save you.
Mungu alituwekea haki, ndiyo itakayetuponya.
God said righteousness will heal us.
Haki ndiyo itakayetuponya.
Righteousness will heal us.
Lakini uliiacha.
But you forsook it.
Wewe ni mtu wa hila, ni mtu wa hila, ni mtu wa hila.
You are one who is pretending. One who is pretending. A pretender.
Uko hapa kwa Mungu na hila hila zako.
You are here before God pretending around.
Uko na mtu wa Mungu kwa hila hila zako.
You are with the man of God pretending around.
Mtumishi wa Mungu huyu hushuhudia alivyokuwa na mtumishi wa Mungu missionary.
The servant of God here normally testifies how he was with the man of God missionary.
Akishuhudia, mimi nakumbuka
When he testifies, I remember.
sisi wahubiri wa kike nyumba yetu ilikuwa pale nyuma pale,
Female preachers, we had our hostel down here.
na jiko lilikuwa huku.
And the kitchen was on this side.
Alikuwa mtumishi wa Mungu akija paka aje jikoni.
The servant of God used to come and visit the kitchen.
Sasa akija, hata nikiwa huko kwa nyumba yetu nasikia ile skuta yake ile naisikia.
Now when he came from the hostel, I could hear how the scooter was coming in, I could hear.
Sasa ikinyamaza najua hivi anashuka aje jikoni.
So when it's quiet, I know he's alighting now and come to the kitchen.
Sasa mimi niko pale jikoni, lakini missionary akiingia, ukimsalimia Bwana asifiwe missionary, takwambia Bwana asifiwe sana.
So I'm in the kitchen. But when missionary comes in, when you greet him, praise God, missionary. He says, praise God so much.
Alafu anakuuliza, je, mzima?
They ask you, are you okay?
Je, una amani?
Do you have peace with you?
Sasa nasema huyu ni mtu wa Mungu.
So I said, this is a man of God here.
Hata kama ninaumwa na nikimjibu kwa imani, yeye ni mzima.
Even if I'm not okay, but I answer by faith, I'm okay.
Sitaona nimemdanganya.
Won't I be lying unto him?
Sitaona nimemdanganya.
Won't I be lying unto him?
Sasa nikawa mimi nikimsikia, mimi nakimbia nasema naenda haja.
So I used to hear him. I'm fleeing away. I'm avoiding him.
Naenda haja.
I'm going to relieve myself.
Hata sina haja.
No call.
Choo chetu kilikuwa hapo nyuma ya nyumba yetu hapo.
The latrine was behind the hostel.
Haya, naenda nasimama hapo.
Now I go stand there.
Namsikia ndiye huyo.
And here I am coming.
Mpishi wa jikoni alikuwa ni mama Ushindi.
The cook was Mama Ushindi.
Haya, anamuita anazungumza.
They come there, talk.
Haya, anapangiwa cha kupika.
She'll be given the assignment.
Haya, anaondoka.
Then he leave.
Haya, mimi narudi.
Then I come back.
Alafu nauliza, ni missionary alikuwa hapa?
Then I ask her, is it missionary who was here?
Unaona hila?
Do you see pretense?
Ni yeye.
Yeah, he's the one. What?
Lakini nilikuwa nataka kumsalimia.
But I wanted to greet him, okay?
Na mbona nimemkimbia?
And why did I avoid him?
Amen.
Amen.
Muna hila nyingi moyoni mwa mtu.
There are so many devices in a man's heart.
Na mimi kwangu ni tele, zilikuwa tele.
And to me, it was so plenty.
Nimemkimbia mtu wa Mungu.
I'm avoiding the man of God because he asked me, are you okay?
Maana ataniuliza, je, mzima? Je, una amani?
Do you have peace with you?
Nikakaa, akaja akasema, akihubiri.
He came and said,
Akasema kuna wengine wananikimbia hapa.
he said, there are many people who avoid me here.
Nikashangaa.
I was surprised.
Ameambiwa na nani?
Who told him?
Kuna wengine hapa wanakaa hapa kwa kujifanya wananikimbia, wakinisikia wananikimbia.
There are many here who are pretending they hear my voice and sneak out.
Nikasema na ndaokoka jamaa.
I said, I'm going to be saved here.
Kesho yake nikamfuata.
The following day, I followed him.
Missionary ni mimi uliyemnena jana.
Missionary, I'm the one you talked about yesterday.
Mimi nakukimbia hata si safari moja.
I'm avoiding you many times.
Kwa neno hili unaouliza, je, una amani mzima?
When you ask, do you have peace? Are you okay?
Akaniambia, hunikimbii mimi.
He told me, you're not running away from me.
Rudi kule kwenu.
Go back to your home.
Nikaletewa dhambi.
Then sin was projected to me.
Nilikuwa namkimbia baba.
I used to avoid my father.
Baba alikuwa akiingia kutoka Mombasa wakati amepata kibarua.
My father used to come in from Mombasa when he came from the employment.
Leteni vitabu vyenu, leteni vitabu vyenu.
Bring your books here.
Hilo neno lilikuwa lanichukiza sana.
I was really offended by that.
Sasa hata nikisikia baba amekuja, na kwa baba mkubwa ni nyuma, baba anapitia hapo ndo aje kwetu.
So when I hear my father's come, and my uncle's home was just neighboring.
Sasa twaona mizigo watoto wa baba mkubwa anaileta.
So you see the uncle's kids coming with the luggages.
Nauliza, ni nani amekuja?
I asked them, what's coming here?
Ni baba, baba mdogo ndiye amekuja.
Yeah, uncle is coming.
Ndugu zangu wanatoka mbio.
My siblings will come out very fast.
Mimi hata natulia pale, hata nimenywea.
I'll remain somewhere withered
Maana shule sikuwa mtu wa maana sana.
because I was not good in school.
Wala sikutaka kusoma mimi.
And I never wanted to school either.
Nilikuwa nitashikaje haya masomo?
How was I to take the study seriously?
Sasa nakosa amani, maana akiingia tu leteni vitabu.
So I lack peace because whenever he comes, he's asking for the books.
Nikamweleza missionary hiyo lana.
I told missionary this matter.
Ni kweli nilikuwa namkataa baba, namkimbia baba.
It's true, I really denied my father.
Nachukizwa na baba kuja kwa mji wake.
I was offended when he used to come to his home.
Missionary akanisaidia.
Missionary helped me.
Nikapona hilo hila, nikaa na amani na mtu wa Mungu.
I was healed from pretense and had peace with the man of God.
Nikapatanisha na mtu wa Mungu.
I was reconciled with the man of God.
Hizo hila zikaondoka.
The pretense went away.
Hizo hila zikaondoka.
The pretense went away.
Twende kitabu chetu cha mwisho tumalize.
Let's go to the last.
Kitabu cha Petro mlango wa 3. Petro mlango wa 3
Peter 3.
kifungu cha 12 mpaka 14. Kifungu pole cha 10, cha 10 mpaka 12.
Kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila, na aache mabaya, atende mema, atafute amani, aifuate sana.
For he that will love life and see good days, let him refrain his tongue from evil and his lips that they speak no guile. Let him avoid evil and do good. Let him seek peace and ensure it.
Mungu anapendezwa na mtu atendaye mema.
God is pleased by one doing good.
Anayetaka mazuri, anayetaka mema, azuie ulimi wake usinene hila.
Who wants good things? Who wants good things? Let him keep his tongue from guileless.
Jioni ya leo ni hila ninayozungumza, nazungumza juu ya hila.
This particular evening, I'm talking about the topic guilefulness.
Mtu mwenye hila hatendi haki.
A pretender can't do righteousness.
Ile haki iko mbali nayo.
The pretense in him,
Hana haja nayo hiyo haki.
he doesn't need the righteousness.
Maana tangu mwanzo hakuitaka.
Because from the beginning, you never wanted.
Tangu mwanzo hukuitaka.
From the beginning, you never wanted.
Unatumwa dukani na mzazi, unarudi namwambia kile kitu kimepanda.
You are sent to the shop by your parent. You come and say the cost is very high.
Sukari imepanda.
The sugar cost is very high.
Chenji yake umeibana.
Then you keep the money.
Chenji yake umeificha.
You hide the money.
Mtu wa hila wa kutunga hila.
A pretender, that is.
Unachukua chenji ya baba na si yako.
You take your father's change, and it's not meant for you.
Chenji ya baba na si yako.
Your father's money is not yours.
Kwa ajili hutaki kutenda mema ili umridhishe mzazi.
Because you don't want to do good. For you to please your parents.
Mzazi akiridhika na maisha yako yamepona.
When your parent is pleased with you, you are well in life.
Mzazi akifurahia na wewe mwenyewe umepona.
When your parent is happy, that way you're okay.
Lakini uliishi mtu usiyependezwa na kutenda mema.
But you lived as one who never loved to do good.
Umesahau kwamba haki yao wenye haki ndiyo itakayowaokoa, lakini hutaweza kutenda haki.
You've forgotten that. The righteousness of the upright shall deliver them. But you won't be able to execute righteousness.
Na moyoni mwangu mmejaa hila.
And in my heart, I was full of devices.
Moyoni mwa mtu kumejaa hila.
In a man's heart, there are so many devices.
Shauri la Mungu ndio litasimama.
The counsel of God will stand.
Hata wewe mwenyewe ni shahidi limesimama.
You bear witness, it has come to stand.
Kwa kuwa una hila hakuna chochote unachokiona.
Because you are pretending, nothing is happening unto you.
Kwa kuwa una hila hakuna amani yoyote, hakuna furaha yoyote kwa sababu ya hila.
Because you are pretending, no peace with you, no joy in you, because of pretense.
Mungu anataka ujaliwe kutenda mema, ujaliwe kutenda haki, utoke katika hila hizo hila zilizo nyingi moyoni mwako, upate kuziacha.
God wants be enabled to do good, be enabled to do righteousness, and leave your pretense, the many pretense in your heart, that you may forsake them.
Uamue kutenda mema, kutenda haki.
Decide to do good and righteousness.
Uchague kutenda mema, kutenda haki.
Choose to do good and righteousness.
Amen.
Amen.
Kutenda haki, uache hila, uache hila, upendezwe na maisha ya kutenda mema, utapokea mwenyewe mema.
Doing righteousness. Forsake pretense. Forsake pretense. Be pleased by a good life. You'll receive good things yourself.
Ndio nikakwambia mimi nilikuwa siwezi kusamehe mtu.
That's what I told you. I could not forgive anybody.
Naona atapata kitu kikubwa na sitaki akipata, mpaka nilipize kisasi.
I feel like he'll get something big, yet it's until I revenge back.
Lakini atukuzwe Mungu wa missionary.
But God of missionary to be glorified in the man of God.
Ndani ya watu wa Mungu nimepona kulipiza visasi.
I've been healed from revenging.
Nimepona, nimesamehewa.
I've been healed from revenging.
Leo nasamehe, nasamehe.
Today I forgive, I'm forgiven.
Vile nilivyo moyoni, nini unavyoniona moyoni sina neno.
How I am in my heart is how I look. In my heart I have nothing wrong with me.
Maana nilishikwa na hali hizo za kutosamehe, kateseka na uchungu sana.
Because I was attacked by that condition of not forgiving, I really suffered because of bitterness.
Nikateseka na uchungu sana.
I really suffered because of bitterness.
Nikateseka na uchungu sana.
I really suffered because of bitterness.
Ndugu zangu wapendwa, mimi sina mengi.
Brethren, I don't have much with me.
Ninawasihi kwa jina la Yesu.
I beseech in the name of Jesus.
Tusimame.
We stand up.
Tusimame.
We stand up.
Sina mengi.
I don't have much with me.
Mengi nitayatoa wapi?
Much to come from where?
Nawasihi tufunge macho.
We close our eyes.
Mungu anasema, ndugu zangu, mtu yule anayependezwa siku zake zikae aziwe nyingi, afurahie kutenda mema, apendezwe kutenda mema, tena Atafute kuwa na amani na watu.
God says, brethren, one who is pleased by many days, let him be happy to do good. Let him seek them and having peace with many.
Mtu wa hila hana amani na watu.
A pretender has no peace with people.
Mtu wa hila hawezi kutafuta amani na mwingine.
A pretender can't seek peace with other people.
Hawezi, kwa sababu hii hila inamzuia.
He can't totally. Because the pretense hinders him.
Maana kujifanya ni dhambi mbele za Mungu.
Because pretending is sin before God.
Unajikuta huwezi.
You find yourself not able.
Huwezi, maana ndani mwako hujajaliwa kujua kutenda haki ambayo ni mema, hujawezeshwa.
You can't do anything because in you, you've not been able to do righteousness, which is good. You've not been enabled.
Ndipo unakuta wenzako wanaotenda haki wanaokolewa.
That's why you find, for those who do righteousness, they are saved.
Ndugu yule anayetenda haki anapona, unabakia pale pale, maana ile haki inakuchukiza.
That brother doing righteousness is healed. You remain in the same spot because you're offended by the righteousness.
Unaona utakuwa mjinga, unaona utakuwa mbaya, lakini Mungu anapendezwa na mtu atendaye haki, maana haya ndiyo mema na siku zake zitakuwa nyingi, na atafute kuwa na amani na watu, na atafute amani tena aifuate.
You feel you'll be fooled. You feel you'll be bad. But God is pleased by one doing righteousness, because this is a good thing, and his many days will be. And let him seek to have peace. Let him seek peace and pursue it.
Mungu anapendezwa na watu wanaotenda haki, maana hiyo haki ndiyo itakayowaokoa, ndiyo itakayowaokoa.
God is pleased by those who do righteousness, because the right is what will save them. That's what will save them.
Asante Bwana Yesu. Ninakushukuru Mungu wa baba missionary na mama mwanzilishi. Ni wewe ambaye Bwana umelituma neno lako kupitia mtumishi wako tangu Jumapili Bwana akinena neno hili hila, maana Bwana kanisa lako umeliona Bwana halifaulu kwa mengi kwa ajili ya hila. Mungu samehe, samehe Bwana kila mmoja, samehe kila aliye tayari, samehe kila aliyekubali, samehe Bwana kila aliyesikia, umuokoe na hizo hila ambazo zimejaa moyoni mwake, ambazo zimerundikana moyoni mwake. Hana nafasi ya kutenda mema, hana nafasi ya kutenda haki itakayoweza kumuokoa. Bwana samehe, samehe wakubwa kwa wadogo, samehe washirika kwa wahubiri. Bwana uwajalie kutenda haki yako, watoke katika hila, wapone hizo hila zilizo ndani mwao. Bwana uwajalie kila mmoja kukung'uta hizo hila ambazo unasema muna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri lako Bwana ndilo litakalosimama. Asante na shukuru, maana wewe Mungu uko tayari kwa kila anayekujia sahihi kumsamehe na kumponya hizo hila Bwana, na kule kujifanya umjalie kutenda haki ambayo ni mema, upate kumuokoa. Asante Bwana Yesu, maana utatenda hivyo. Ndugu zangu, kwa jina la Yesu, twende kumuomba Mungu.
Brethren, in the name of Jesus, let's pray to God.
Twende kumuomba Mungu.
Let's pray to God.
Mwambie Mungu akusamehe.
Tell God to forgive you.
Umekaa kwa hila kanisani, unahubiri na hila, na mtu wa Mungu nakaa naye kwa hila, watoto wa missionary nakaa nao kwa hila, wenzako nakaa nao kwa hila.
You've started pretending. In church with preachers, with the man of God, you're pretending. The children of missionary, you're pretending. You pretend to your parents.
Mwambie Mungu akusamehe, akujalie kutenda haki itakaye kuokoa mwenyewe.
Tell God to forgive you and enable you to do righteousness that will save you.
Tuombe ndugu zangu kwa jina la Yesu.
We pray in the name of Jesus.
Asante Baba wa mbinguni, ninakushukuru Mungu wa mama mwanzilishi, maana ni wewe Bwana ambaye umenena nasi, maana Bwana unatujua, unatuelewa Mungu, unatufahamu Mwokozi. Samehe Bwana watu wako, tusamehe Bwana, tujalie kutenda ile haki Baba ambayo unatutamania Bwana, ambayo unatutakia Mungu mkuu, tutende ile haki Bwana itakayetuokoa. Mungu mkuu, okoa watu wako na hila, ondolea kanisa lako hila, Bwana wote Bwana hizo hila. Maana Bwana umetujua, umetuona kabisa, twasumbuka tuhangaika kwa ajili ya hila. Samehe Mungu mkuu, samehe Bwana wa huruma, samehe Mungu wa mwanzilishi. Badilisha kanisa lako, badilisha watu wako, badilisha wote Mungu, ukawaokoe ukawatetee na hizo hila Bwana, ili ukapate kutukuza maishani mwa watu wako, maana ndilo lengo lako jioni ya leo. Asante Bwana, unaweza. Asante Yesu, unaweza. Asante Bwana kwa kuokoa. Asante Bwana kwa kusamehe, kujalia watu wako kutoka katika hila. Mungu asante. Bwana asante. Mwokozi asante kujalia watu wako kukurudia Bwana kwa kutenda haki itakayokupendeza maishani mwao. Asante Bwana, asante Mwokozi, umeokoa, umeponya, umesamehe, umeponya. Asante Bwana Yesu kwa kuumba moyo wa kutenda haki, Katika watu wako Bwana jioni ya leo, na kutukuza, asante, na kuinua, asante. Unaweza Mungu mwanzilishi. Asante Bwana, asante Masihi. Nashukuru Bwana kuponya, nashukuru Bwana kusamehe, nashukuru Bwana kujalia watu wako moyo wa kutenda haki, wa kupona ila Baba kutoka katika hila. Asante Mwokozi, asante Bwana, unaweza. Asante kufungua watu wako, asante kuponya kanisa lako kutoka katika hila Bwana, na kuwajalia kutenda iliyo haki itakayowaokoa. Asante Bwana Yesu, asante mchungaji mwema, natukuza Mungu, asante, asante Bwana Yesu, asante Mtakatifu, asante Bwana wa huruma, asante Mungu ishiye na kutawala na kutukuza Mungu, asante. Asante Bwana kwa msamaha, asante kwa kuponya watu wako, asante Bwana Yesu, asante Mwokozi, asante Baba wa mbinguni, asante Mtakatifu Yesu. Oh Bwana, asante, asante Bwana, asante Mwokozi, asante Bwana, asante Bwana, asante, asante. Tukae ndugu zangu.
Let's sit down.
Mtumishi wa Mungu, nashukuru.
Thank you, servant of God.
Mungu akubariki sana.
May God bless you so much.
Karibu baba.
Welcome, Father.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Basi. Kila mmoja atahubiri hapa.
Everybody will preach here.
Muwe tayari.
Be ready.
Hallelujah.
Hallelujah.
Roho wa Mungu ndiye anayetutumia.
The Spirit of God is the one using us.
Na ukijua Roho wa Mungu ndiye afanyie kazi, basi utajaliwa kupokea kila wakati.
And once you know it's the Spirit of God working, so you'll be able to receive.
Saa hii tulivyo hapa, kuna mmoja ameokoka huko Dubai na huko Saudia, amejaliwa kupokea.
Right now, as you're here, there's one who has been saved in Dubai and in Saudi Arabia. He has been enabled to receive.
Haleluya!
Hallelujah.
Amesema kumbe mimi hata nafanya kazi malipo ni shida, ni kudhulumiwa kazini, kumbe niliishi kwa hila kwa baba na mama.
He has said, so for me, I'm working, no salary. I'm oppressed at work. So I pretended to my parents.
Kwa hiyo ni mwanafunzi shuleni,
Whether students in school,
fee structure umepewa kupeleka kwa wazazi
the fee structure be given to take your parents.
ni 600, unaigeuza inakuwa 800.
Maybe 600, you change to 800 shillings.
Baba yeye anakupa pesa apeleka,
The father will give you the money.
kumbe umefanya kwa hila.
Yet you pretended before him.
Ingine wataka utie mfukoni.
You want to keep some money in your pocket.
Ndio nasema kuna mwingine kama wewe hujaokoka, mwingine huko ameokoka huko Dubai,
That's why I say, there's one, if you have not been saved, one very far has been saved.
amesema kule moyoni, kumbe
He has said in his heart, so yet.
haleluya, mimi natendewa kwa hila, kumbe nilitenda kwa hila tangu
Hallelujah. I'm mistreated because I pretended somewhere.
hata mimi nimeokoka.
I've also been saved here.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Truly.
Nawaomba tusimame, chukua hilo uende nalo huko na ukasome polepole
I ask you to stand up. Take that and go with it. And read slowly.
na upime maisha yako na neno la Mungu hilo.
Weigh your life with the word of God that.
Na naswa kwa nini?
You are trapped, why?
Na naswa kwa nini?
Where are you trapped?
Amani sipati nyumbani mwangu kwa nini?
I don't have peace in my home, why?
Oh, niliishi kwa hila mbele za baba na mama.
Okay, so I pretended before my parents.
Oh, basi kumwambia Bwana nisamee kama tulivyoomba, na uzidi kumwambia Bwana nisamee, Mungu anakusamee na utie matendo kutenda haki.
That is it. Tell the Lord to forgive as we prayed. And you continue telling the Lord, forgive me. God will forgive you. And you put into action doing righteousness.
Kwa hivyo Mungu wetu ndivyo ametupenda.
So our God, that's why he has loved us.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ninakwambia tena, kuna mtu ndiye yule ameokoka kule
And I tell you again, there's one who has been saved somewhere.
mbali sana. Amen.
Amen.
Kwa hivyo tunamshukuru Mungu wetu kutufikisha hapo.
So we thank our God for bringing us to that end.
Tunaomba tufunge macho.
We close our eyes
Waomba tufunge macho na ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
and one brother to close with a prayer.
Asante Bwana Yesu mwenye nguvu, Baba mwenye mamlaka, ninalitukuza jina lako mtakatifu Yesu mwana wa Mungu uliye hai. Bwana, Maana ni kweli mfalme wa huruma Bwana Yesu umelia ndani Baba ya msaidizi Baba wa mtumishi wako Mwokozi wa rehema Bwana, maana umeona Mwokozi wa rehema mfalme wa huruma, tunaishi Bwana Yesu na huo moyo Bwana wa hila Bwana, tunaishi mwana wa Mungu Baba na kule kujifanya, lakini Baba hatujakamilika. Ninaamini kwa sababu mwana wa Mungu Baba, kanisa lako limekulilia, watu wako wamekulilia. Nina hakika mwana wa Mungu Baba umewaregesha kwa zile haki zako, umewaregesha Baba kwa ile haki Baba, watafuata zile haki zako Mwokozi wa rehema kuanzia sasa Baba, maana unatuwazia mema, maana unatuwazia mazuri, maana unatuwazia kutuponya, maana unatuwazia baraka Baba. Nasema ni asante, nashukuru Mungu wa mwanzilishi, nikiamini ya kwamba Bwana Yesu ni wewe ulianza nasi Bwana. Tazama Baba nyumba ya mtumishi wako mwana wa Mungu Baba, kailaze kwa amani, na nyumba Baba ya mwanzilishi wako Mwokozi wa huruma Bwana, kailaze Baba kwa amani. Nasi tunapotoka hapa Bwana Yesu, ninakuomba Baba utupeleke Baba kwa amani. Sante Mwokozi wa huruma, nikiamini umetimiza na kule kutenda, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen. Asante Bwana Yesu. Amen. Mungu wetu atubariki sana sote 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 sote.